Pongeze wewe katibu tawala wetu wa wilaya ya Tarime kwa kuongoza jahazi hili la itifaki ya Mwenge wa Uhuru ndani ya halmashauri hii ya wilaya ya Tarime. Tumeona namna ambavyo umekamata vizuri majukumu haya kama ulivyoachiwa na kukaimishwa na mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ya Tarime. Kwa hiyo tunakupongeza sana kiongozi, lakini pia tunawapongeza kwa miradi mizuri ya maendeleo ambayo tumepita, tumekagua, tumetembelea na tumeona. Ipo ambayo tumeweka mawe ya msingi na mingine tumezindua. Tumeona ubora wa miradi hiyo na namna ilivyotekelezwa kwamba imekizi kabisa vigezo na viwango na ubora ambao unastahili. Kwa hiyo pia tunawapongeza. Lakini pia tunawapongeza kwa hamasa kubwa ambayo tumeiona ndani ya halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kote tulikopita kwenye miradi, wananchi walikuwa wamejitokeza kwa wingi sana, wakija kuulaki Mwenge wa Uhuru na kuona namna miradi ambayo inakwenda kuwahudumia inapokaguliwa. Lakini hata katika uwanja wa Mkesha saa hizi saa 10 pameshajaa namna hii. Tunatajaribu kuvuta picha ya kwamba ikifika saa 3 saa 4 hali itakuwaje hapa katika uwanja wa tarafa. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Kwa hiyo hongereni sana. Na toka tulipoingia mkoa huu, kwa sababu ndo kwanza tumeanza, lakini toka tulipoingia kwa maana Serengeti na hapa Tarime imefunika. Mwenge wa Uhuru oye! Leo katibu tawala, tunao ujumbe maalum kabisa wa mbio za Mwenge wa Uhuru, ambao ujumbe huo utakuja kuletwa hapa mbele yetu na kaka yetu Makwaya, Joseph Makwaya kutoka mkoa wa Kigoma. Atakuja hapa kuzungumza na wananchi wa Sirari katika uwanja huu wa tarafa hapa Sirari, ili awapatie ujumbe maalum wa mbio zetu hizi za Mwenge wa Uhuru.
Ndugu katibu tawala, nitatoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru 2024 kwa niaba ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wananchi, Mwenge wa Uhuru ni tunu na ishara ya uwepo wa taifa huru na watu huru la Tanganyika. Mnamo mwaka 1958 Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akihudhuria baraza la koloni la kutunga sheria alitamka maneno ya kifalsafa, ninanukuu: "Sisi watu wa Tanganyika tupo tayari kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini palipokosa matumaini, ulete upendo palipo na chuki, ulete heshima palipo na dharau." Na mnamo mwaka 1959 alipohudhuria baraza la 35 la Umoja wa Kimataifa akiwa ni mbunge pekee mwakilishi, alirudia tena yale maneno ya kifalsafa. Na mnamo 9 Disemba 1961 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuwasha Mwenge wa Uhuru na kumkabidhi Luteni Alexander Nyirenda Ngweba pamoja na vijana wenzie. Aliwakabidhi Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya Tanganyika kisha waweze kuupandisha juu ya mlima Kilimanjaro. Na siku hiyo ya uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akihutubia taifa alirudia maneno yale ya kifalsafa na kusema, sisi watu wa Tanganyika tumekwisha uwasha Mwenge wa Uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini palipokosa matumaini, ulete upendo palipo na dharau, ulete heshima palipokosa heshima. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wananchi, Mwenge wa Uhuru kupitia falsafa yake umekuwa na matokeo chanya. Na matokeo hayo, moja, falsafa ya Mwenge wa Uhuru ilichochea mapinduzi matukufu ya Zanzibar na kuleta heshima ya Mzanzibari. Falsafa ya Mwenge wa Uhuru ndio ilileta azimio la Arusha la siasa ya ujamaa na kujitegemea. Mwenge wa Uhuru uliunganisha Tanganyika na Zanzibar na kuzaa taifa moja ambalo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo, kutokana na matokeo chanya ya falsafa ya Mwenge wa Uhuru, nchi na serikali kwa ujumla itaendelea kurithisha vizazi vya sasa na vijavyo. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wananchi, Mwenge wa Uhuru toka ulivyowashwa umekuwa ukikimbizwa miaka yote, na unapokimbizwa serikali imekuwa ikiweka ujumbe maalum ambao unatamani ufike kwa wananchi, wausikie, wautafakari na kisha waufanyie kazi kwa vitendo. Ndugu zangu wananchi, Mwenge wa Uhuru 2024 umekuja na ujumbe Juu ya uhifadhi wa mazingira na ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wananchi, mwaka huu 2024 tutakuwa na jambo la kidemokrasia pamoja na la katiba, na jambo lenyewe ni kwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna wajibu wa kufanya ili kuweza kuendeleza na kutimiza takwa la uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu wananchi, wale tunaona tuna sifa na tumejitathmini tukaona tunafaa kuwa viongozi, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji pamoja na wenye viti wa mitaa na wajumbe wa halmashauri wa maeneo hayo. Tukishajitafakari na kutuona tuna vigezo vya kuwa viongozi, twende kwenye vyama vyetu vya siasa, tuchukue fomu kwa wingi ili kuweza kutafuta ridhaa ya vyama vyetu vya siasa kwenda kugombea kwenye ngazi hizo zinazokwenda kufanyia uchaguzi mwaka huu. Baada ya kwenda kuchukua fomu, wale ambao watapewa ridhaa na vyama vyao vya siasa kwenda kwenye kampeni kuweza kutafuta ridhaa ya wananchi kutuongoza. Ndugu zangu wananchi, tujitokeze kwa wingi kwenye majukwaa ya kampeni, twende tukasikilize wale waliopewa ridhaa na vyama vyao vya siasa wanasema nini kwenye majukwaa ya kampeni. Wanakwenda kusema, wanachokisema ni kwa ajili yetu wananchi au ni kwa maslahi yao pale watakapopewa nafasi za kutuongoza. Ndugu zangu wananchi, tutakapotafakari yale wanaosema kwenye jukwaa siku ya uchaguzi, tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura ili tuweze kumpata kiongozi ambaye ni sahihi. Na kipindi chote cha kampeni mpaka baada ya uchaguzi, ndugu zangu wananchi, tusishiriki kutoa wala kupokea rushwa. Kiongozi anayetokana na kutoa au kutoa rushwa, huyu atakwenda kurudisha alichokitoa na ndipo atakwenda kusikiliza shida za wananchi. Ndugu zangu wananchi, kama tunavyojua, rushwa imekuwa ni adui wa haki. Tutakapoweka rushwa kipindi hiki cha uchaguzi, basi tunakwenda kumweka mtu aliyekwenda kununua haki yetu sisi, na tutakapokuwa na changamoto kwenye jamii yetu, basi hatatusikiliza, atarudisha alichokitoa. Kwa kusikiliza wewe, lazima utoe alichokupokea ili aweze kukusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, tusitumie rushwa kutoa wala kupokea wakati huu wa uchaguzi. Lakini kipindi hichi cha uchaguzi tutunze amani yetu, tuepukane na makundi ambayo yanaweza kuwa ni hatarishi ya kupoteza amani ya taifa letu. Tutoe taarifa kwenye vyombo vya usalama tutakapoona kuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani. Ndugu zangu wananchi, baada ya uchaguzi anatangazwa mshindi. Atakapotangazwa mshindi, haijalishi umempigia kula hujampigia, ameshatangazwa, huyo ndiyo kiongozi wetu sisi wote, ndiyo kiongozi wa eneo hilo. Tumuunge mkono ili tuweze kuendeleza gurudumu la maendeleo katika maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wananchi, tuna janga la uharibifu wa mazingira, na tatizo hili la uharibifu wa mazingira asilimia kubwa ni shughuli zetu sisi binadamu zisizokuwa na uendelevu. Tumekuwa tukifanya shughuli za kilimo katika vyanzo vya maji, tumekuwa tukichoma mapori ovyo, tumekata miti ovyo, lakini tunafanya uchimbaji wa madini usiokuwa na uendelevu. Ndugu zangu wananchi, haya mazingira tunayoharibu sasa ndio yanakwenda kutuadhibu. Tunapata maporomoko makali, tunapata joto kali, mafuriko na mengine mengi kutokana na uharibifu wa mazingira. Hivyo tuna wajibu wa kuendelea kutunza mazingira yetu ili nasi pia aweze kututunza. Tupande miti mingi kadri iwezekanavyo ili tuendelee kuweka uoto wa asili. Lakini tusifanye shughuli za kibinadamu katika vyanzo vya maji. Tusichome mapori ovyo. Tuendelee kutunza mazingira yetu ili nasi pia aweze kututunza. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wananchi, Mwenge wa Uhuru 2024 unatukumbusha mapambano dhidi ya ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Ndugu zangu wananchi, serikali imekuwa ikifanya afua mbalimbali, imekuwa ikitoa semina na mafunzo mbalimbali juu ya kujikinga na virusi hivi vya ukimwi, lakini imeona sababu kubwa ya kuishirikisha jamii moja kwa moja, na ndio maana kauli mbiu yetu inasema jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Wanajamii wote tuungane kwa pamoja kutokomeza janga la ukimwi. Wale ambao tayari wana maambukizi ya virusi vya ukimwi waweze kutumia dozi kwa wakati, wasikatishe dozi yao. Lakini jamii tusiwatenge wale ambao tayari wameshapata maambukizi, tuwape ushirikiano.
Kwani bado wao wana uwezo wa kuendelea kuchangia nguvu kazi yao katika taifa letu na jamii. Ndugu zangu wananchi, wale ambao hatujapata maambukizi, tujitahidi kufata taratibu na mienendo yote tunayoshauriwa na madaktari kuweza kujikinga na maambukizi haya. Tufuate njia zote tunazofundishwa kwenye masemina huko na sehemu mbalimbali na madaktari ya namna ya kujikinga na virusi vya ukimwi. Ukimwi bado upo na ukimwi bado ni janga kubwa sana. Ndugu zangu wananchi, tusiuzoee. Umekuwa ukichukua kipindi kirefu sana, imekuwa sasa tunaanza kuzoea. Tusizoee, virusi vya ukimwi vipo na bado vinaendelea kuwachukua baadhi ya ndugu zetu wasiofuata utaratibu wa dozi. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru unakumbusha mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria huanza na mimi, nachukua wajibu wangu kutokomeza. Ndugu zangu wananchi, malaria imekuwa ni ugonjwa hatari sana. Umekuwa ukiua mama zetu, ukiua pia watoto wetu huko majumbani. Kwa hiyo tunapaswa wote kwa pamoja tushiriki kutokomeza vyanzo vyote vinavyoleta vimelea vya mbwa waenezao malaria. Tufikie madimbwi yote yanayozunguka maeneo yetu ya makazi, yale ambayo yanatuamisha maji na yanaleta mavimelea vya maambukizi ya malaria. Lakini tufyeke vichaka vyote vinavyozunguka maeneo yetu ya makazi. Tutumie vyandarua ipasavyo. Watu wa malaria wamekuwa wakitoa vyandarua sana, lakini tumekuwa tukienda kufanya matumizi tofauti na yaliyolengwa. Wengi wameenda kufugia kuku, wengine wanaenda kuvulia samaki huko, wengine wanakwenda kuweka kwenye bustani. Sio malengo ya serikali kukupa chandarua ukafanye shughuli hizo. Usipokwenda kutafuta huduma yoyote kwenye sehemu ambayo unajua natakiwa nipate huduma bure, sitakiwi kutoa chochote ili nipate huduma hii, nenda kapate huduma. Na utakapoombwa chochote ili uweze kupata huduma au kipaumbele, toa taarifa kwenye vyombo husika. Tanzania bara tuna TAKUKURU, Zanzibar tuna ZECA. Kwa ndugu zangu wananchi, tusifanye shughuli zozote ambazo unastahili kufanya bure au kupewa huduma yoyote bure, wewe uende ukatoe chochote ili uweze kupata huduma hiyo. Wote kwa pamoja tutimize wajibu wetu ili tuweze kutokomeza zoezi hili la rushwa. Mwenge wa Uhuru oye!